La kwanza limezungumzwa, ambayo mengine nimeyapata kwa kamati ya wazee, sio hapa, kwamba mnahitaji tangi la maji la lita milioni 2 ili tuweze kupunguza uhaba wa maji ambao kwa kuwa mji sasa unakuwa zaidi mtahitaji maji. Nimelipokea hili. Ahadi yangu ni kwamba tutalifanyia kazi ili iweze kupata tangi kubwa la maji ili kuondoa tatizo la uhaba wa kuhifadhi maji. Pili ni kituo cha afya. Mimi nasema hapa sasa hivi kwa sababu hii ni wilaya ndogo, hatuhitaji tena kituo cha afya, tunahitaji hospitali ya wilaya. Kule Tumbatu tumeshaanza kujenga hospitali ya wilaya. Ahadi yangu na hapa Kojani tutajenga hospitali ya wilaya. La tatu ni ujenzi wa ukuta kuzuia maji ya bahari kuingia kwenye nyumba za watu vijijini huko. Hili nimelipokea. Tutakaa na wataalamu wa mambo haya watushauri njia nzuri zaidi ya kulifanyia kazi hili ili tuzuie athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayopelekea maji ya bahari kuingia katika makazi ya watu. La nne ni swala la ajira kwa vijana wa hapa Kojani. Vijana wa Kojani wazuri, nimefurahi kuwaona, akili nzuri na wanafaulu vizuri, na kwa kweli hatuna sababu sasa ya ajira kuzifanya nje ya Kojani. Waajiriwe vijana wa hapa hapa. Kwa hivyo tutapokuwa na ajira za walimu, wachukuliwe vijana wa Kojani kwa sababu wao ni wepesi, wako hapa hapa. Tutakapokuwa na ajira za sekta ya afya, wachukuliwe vijana wa Kojani watuhudumie katika hospitali yetu. Alimradi kila ajira sasa vijana wa Kojani wapewe kipaumbele kwa sababu wao wapo hapa. Si vyema watu wakawa wanatoka huko kuvuka, wanachelewa kufika huko. Vyema vijana wa hapa hapa wapate kazi hizo. Kwa hivyo naagiza wizara zinazohusika, elimu, afya, utumishi, wahakikishe kwamba hilo linazingatiwa katika ajira.